Hapa ni katika mtaa wa Ramadhani. Wananchi wanajifunza hatua muhimu za mapishi ya vyakula mbalimbali, ikiwa ni muhimu kuzingatia ili kuhifadhi viinilishe katika vyakula. Jambo ambalo linatajwa ni ushiriki wa kina baba katika malezi kuwa hautoshelezi, jambo ambalo linasababisha changamoto ya udumavu katika familia.
Kipindi chote ambacho tunatoa elimu unakuta ushiriki wa wababa ni mdogo, lakini ukiangalia kwenye jamii zetu wababa ndo wenye mamlaka au wenye uwezo wa kusema kwamba mama amesema hiki na nikakataa, na mtoto akakosa kile ambacho anatakiwa apate kutoka kwa wazazi wote wawili.
Baba hatushiriki ipasavyo kwenye malezi ya watoto.
Kwa akina baba, mimi kwa upande wangu naona tunachowaomba wao wanatoa ushirikiano. Akirudi mkono mtupu haulambwi. Akirudi walao arudi na ndizi, amerudi na mboga majani, amerudi na samaki. Kidogo kidogo hicho hicho kinaenda kutengeneza yale makundi sita ya nini? Ya chakula ambaye anaenda kumsaidia mtoto. Akifika nyumbani mama ameandaa ugali na mboga majani labda na maparachichi kwa kuwa anapatikana. Yeye amerudi na maziwa. Tunakuwa tumeongeza kitu. Au yeye amerudi na samaki. Tunakuwa tumeongeza kitu kwenye upande wa ukuaji wa mtoto, kuanzia kiakili, kiufahamu, hata mwili.
Tukio hili limehusisha makundi mbalimbali wakiwemo walimu na wanafunzi. Walimu wanasema upo ugumu kuwafundisha wanafunzi ambao tayari wamepata udumavu katika hatua za kujifunza na kufundisha.
Mimi niombe sana tuwekeze sana pesa zetu tunazotafuta, tuwekeze sana kwa watoto ambao watakuja kupata elimu vizuri, hawatawafanya walimu watumie nguvu sana kufundisha.
Unapata changamoto kidogo katika kumfundisha yule mtoto. Unakuta labda umefundisha kwa miezi 6, inabidi wao wamefika level fulani ambayo unategemea kwamba kwa wakati huu na kwa umri wake mtoto anatakiwa awe amekielewa hichi kitu. Lakini unakuta yule mtoto bado kabisa, hata kushika tu ile kalamu, hata kujimudu mwenyewe inakuwa changamoto kidogo.
Tujaribu kubadilika, kwa sababu hii Njombe ni aibu kubwa kuona eti vyakula vinapatikana mkoa wa Njombe, alafu sisi wenyewe tunakuwa eti wadumavu wa kimawazo, wabishi. Ili ni tatizo.
Tukio hili la mapishi kwa vitendo ni moja jitihada za kukabiliana na changamoto ya udumavu. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.